Natoa salamu kwa bodaboda, natoa salamu kwa wababa. Tukikuta mtoto wa kiume amelawitiwa, tutasimamia kuhakikisha miaka inakuhusu gerezani. Na wadogo zangu, naomba mtoe taarifa mkiona kuna dalili zote za ukatili. Sawa sawa, iwe nyumbani, iwe shule, iwe popote. Ukiona kuna ukatili, mtu anataka kukufanyia ukatili, anataka kukufanyia ukatili, utoe taarifa. Kama unamwogopa mwalimu, mtafute kiongozi yoyote, nitafute hata mimi. Umenielewa? Eh? Wewe tuma message na wapa namba yangu ya simu. Bwana DC, baba mdogo hapa anataka kuni tuweze kuwachukulia hatua. Usimuonee mtu wala usimsingizie. Nikikuta unatoa taarifa za uongo, ujue na wewe nakuchukulia hatua. Namba yangu ya simu mtanitumia message moja kwa moja, wala usiogope. Kama mtu anakufanyia vitendo vya ukatili, kama unalazimishwa kuolewa wakati bado uko shule, naomba utoe taarifa. 07 12 21 14 58. Hiyo ni namba yangu mimi mwenyewe. 0712 21 14 58. Unalazimishwa kuolewa wewe. Mtu anakufanyia kitu chochote au anataka kufanyia, utoe taarifa. Tumeelewana eh? Tunataka kukomesha tabia hii hapa Muheza. Wapo wazazi ambao wanatelekeza watoto wao. Watoto wanalelewa na mabibi. Wazazi wako bize wanafanya shughuli zao, hawana muda wa kufuatilia masomo ya watoto. Walimu wanafanya kazi nzuri sana ya kufundisha, lakini watoto wakienda majumbani wanaharibika huko majumbani. Sasa sisi tutafuatilia wazazi wote ambao wanasababisha watoto wao kukaa mabaa, kuzurura ovyo, tutawashughulikia.